Sasa bwana, karibu tena tuzungumzie soka. Hapa niko na NASSORO leo tunazungumza kile ambacho kinachoendelea kwenye soka kuelekea mchezo dhidi ya FAR Rabat pale Morocco, lakini pia vile ambavyo mahesabu yao Young Africans wa sasa hivi wanavyoyapiga kuelekea kwenye huo mchezo. Pia amelipokea vipi jambo zima la ujenzi wa uwanja pale Jangwani. Story nyingi sana tunazungumza hapa, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, rafiki namba 1 ya burudani na michezo. Udhamini mnene tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon na Brand Hotel. Niko na NASSORO hapa akiwa na matumaini mengi sana katika michuano ya CAF Champions League. Kaka, mambo vipi?
Kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kukutana tena siku ya leo.
Sasa Zanzibar ulienda?
Zanzibar namshukuru Mwenyezi Mungu, watu walinipambania na wa kutosha. Nimekwenda Zanzibar na nimerudi. Na nilivyorudi Zanzibar hela ilitosha kwenda kuiangalia mechi ya Simba na kwenda kutoa sare.
Bwana. Sasa tuanze kwenye timu yako Young Africans, mpaka hivi sasa inaonekana kwenye group lenu bwana kumekuwa kuna kaugumu fulani baada ya pointi zikiwa zinashabihiana na ambaye anashika nafasi ya tatu. Unaona kwanza mnaenda kutoboa kwenda kucheza robo finali kwenye michuano hii ya CAF?
Kwanza tuambiane kundi kweli la Yanga kundi tokea watu tokea lilivyopangwa. Kila mtu alikuwa anakuambia kundi la Yanga ni kundi la kifo.
Kundi la kifo.
Na mpaka sasa hivi kila mtu anaona kundi la Yanga kweli kundi la nini? La kifo. Mimi labda nikwambie kitu kimoja, mpaka sasa hivi sisi tuna pointi 5. Na FAR Rabat ana pointi 5. Sisi kusudi tufuzu zinahitajika pointi 4.
Pointi 4 ziwe 9.
Ya. Ziwe 9. Tunakwenda.
Sasa unaona hizo pointi 4 mnaenda kuzipata katika mchezo unaofuata?
Mimi niwaambie wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga. Ukizisema mdomoni pointi 4 ni ndogo. Ila kwenye pitch pointi 4 ni nyingi. Inahitajika dua na sala. Tarehe 7 tupate pointi 3, tumekosa tupate pointi 1
Ina maana dhidi ya FAR Rabat, ndio?
dhidi ya FAR Rabat. Kama timu yetu itacheza kama ilivyocheza na National Al Ahly ugenini na National Al Ahly ni wamani, tunaenda kupata pointi 3.
Dhidi ya FAR Rabat ambaye pia anataka kufuzu, yuko kwake.
Tumewaona FAR Rabat walivyocheza na SD Kabylie.
Nahisi mnawaweza kabisa.
Kama tutaenda kucheza mpira ule ule tuliocheza na National, FAR Rabat anaenda kufa nyumbani kwake.
Bwana. NASSORO, unaona matumaini ya kupata alama 1 au 3 pale Morocco inawezekana?
Kama tunajipanga, dua na sala mashabiki na wanachama wa Yanga, wachezaji wanaenda wanapambana vumbi na jasho, tunachukua pointi 3.
Kwenu inaweza ikawa faida labda mchezo huu unaofuata nyinyi kwenda kupata ushindi baada ya mpinzani wenu FAR Rabat kucheza bila mashabiki.
Nafasi tunapata kubwa sana sisi kushinda kwa sababu kucheza bila mashabiki. Na shehe wangu hapa tuambiane, tukimfunga FAR Rabat tushafuzu.
Kimfunga FAR Rabat mnakuwa mna alama 8.
Tushafuzu.
Bado na yeye atakuwa na mchezo mwingine.
Shehe wangu nakwambia tushafuzu sehemu moja. Hata aende kumfunga National hazihesabiwi magoli. Mlivyokutana mmetokaje? Ndio mtu anakwenda
Kwamba nyumbani kwenu umempasua, kwake umempasua.
umempasua. Ndio maana kwambiaje, tukipata alama 3 kwa FAR Rabat tumefuzu moja kwa moja.
Mna imani na mechi ya mwisho dhidi ya JS Kabylie Pato Boy?
Hapa hatoki JS Kabylie, hapa hatoki. Ndio maana kwambiaje, dua na sala kuiomba tarehe 7 twende tushinde au tumekosa tupate pointi 3.
Sawa sawa. Maana kuna watu kuna sikia wanatamba wanasema inawezekana ukapata alama katika michuano hii lakini yakawa yale yale tu kama ambayo yametokea kwao wote mkabaki.
Haiwezi ikawa yale yale. Hizi hatua za makundi, kila nafasi unaochukua kuna mzigo wake. Si ushaelewa?
Okay.
Na kuna mzigo wake tofauti.
Kwa faida ipo kumbe.
Faida ipo, haiwezi kawa sawa eti Simba na Yanga, hapana. Kwenye hela ina utofauti.
Sawa sawa.
Kuna anaongoza kundi hela yake, mtu wa pili hela yake, wa tatu hela yake, wa mwisho kuna kisenti chake anachopata.
Sawa
Kwa hiyo haiwezi kuwa sawa, wasijidanganye, wasijitekenye wenyewe hapo wakacheka wenyewe.
sawa. Sawa. NASSORO, Usajili mpya umefanyika ndani ya Young Africans. Umemwona mchezaji mpya ameletwa pale. Nafasi amechukua ya Musa Balakonte ambaye sasa hivi ni mchezaji wa Raja Casablanca. Unadhani huu kwenu ni usajili wa aina gani?
Kwanza sisi tumeupokea usajili. Wengine waliosajiliwa tushawaona wamecheza. Kwa hiyo na yeye tutakuja kumzungumzia vizuri baada ya kicheza tukishamuona.
Baada ya kucheza mshaona. Na hamna mechi ya ligi kuu hapa karibuni.
Sisi hatuna mechi mpaka tarehe 7, kwa sababu sasa tunavyoongea mimi na wewe, timu lazima itakuwa mitaa ya airport inasafiri.
Nasafiri moja kwa moja. Sawa sawa. Inaonekana katika mchezo ambao umekwisha, malalamiko mengi yameenda kwa beki wenu Shadrack Isaka Boka. Una nini cha kuambia mashabiki wenzako haya?
Kwanza mimi nataka niwaambie sehemu moja tu. Huu sio muda wa kumlaumu mchezaji. Huu muda sio kulaumiana. Muda huu sisi tunahitaji tupambane tupate pointi 3. Wewe unamlalamikia Boka, nenda kahangaika unapohangaika tupate pointi 3.
Pengine wengine waliona pale Zanzibar ilikuwa shughuli ishaisha pale. Young Africans anatoka na alama 3.
She wangu, tutaongea kwenye media, tutahamasisha mashabiki waende uwanjani, ila unaenda kukutana na mtu gani? National Rally ni level kubwa. Mimi nilikuwa najua kama national level kubwa.
Leo ninaambiwa wanashinda 3. Yaani wenyewe mnashinda 3.
Lazima mimi siwezi nikakwambia kama tunaenda kufungwa. Lazima niwahamasishe mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga ndio tukajaze uwanja. Moja hapo kujaza uwanja kupiga kelele na mayowe. Unaweza kumchanganya National Rally. Si ushaelewa? Ila National Rally ni level ni kubwa mno. Inabidi tujipigie makofi kwenda kutoa sare na National Rally. Bado tumeenda kuweka historia yetu inaendelea. National Rally bado akashindwa kutufunga sisi nyumbani, tofauti anavyowafunga wengine. Ukisema mtu alichukua vikombe mara nyingi barani Afrika lazima utamtaja National Rally, hamna mtu yoyote.
Kweli kabisa. NASSORO, kwa unachokiona hivi sasa, pengine mkienda kufuzu hatua robo finali, unadhani utawala wenu sasa katika michuano ya CAF utakuwa ni mkubwa kwa hapa ndani Tanzania? Maana Simba yani siku zote wamekuwa wakijitanua zaidi kwamba wao ndio wakubwa Afrika kutokana kwenye renki za CAF kule.
Labda nikuambie kitu kimoja, ukiona tumeingia robo finali tumevunja ufalme wao. Shughuli Dar es Salaam wenyewe wanakuambia baba Jeni bye bye. Tupambane twende kutoa hizi kelele, kwa sababu sasa hivi kelele za ubingwa zimekwisha. Sawa, wamebaki kelele sisi namba ngapi, sio namba ngapi. Tukifika robo finali hii ngebe naye tumekata. Inakuwa wao sasa wanaendelea kubaki kama wamefumaniwa.
Mmeenda kushika vichaka wanaojifichia.
Vichaka vyote tutakuwa tumemaliza Dar es Salaam. Kwa hiyo unatembea mwana Yanga kifua mbele, wao waendelee kugombana kama wanavyogombana.
Sasa NASSORO bwana, tumeona furaha kwa pale Jangwani bwana. Siku ya jana mmetangaza ambaye ameshinda tenda kwenda kujenga uwanja wenu bwana. GSM ndiye ambaye mwenye dhamana ya kujenga uwanja pale Jangwani. Unaona ile ndoto yenu inaenda kutimia moja kwa moja kuanzia sasa.
Kwanza mimi nimpongeze Engineer Hersi. Nampongeze Engineer Hersi kwa sababu mpaka hatua aliyofikia hakuna kiongozi yoyote wa Yanga aliokaa ndani ya madaraka alifanya hatua hii. Mungu amlinde Engineer Hersi. Mungu amweke Engineer Hersi. Wana Yanga kuna faida kubwa nyingi sana tunaenda kupata kutokea kwa Engineer Hersi.
Sasa.
Wamepita wengi, wamepita kina Manji, mbwembwe nyingi.
Lakini kwa viongozi wenu sema mmoja nyinyi.
Sijakwambia sio viongozi. Zilikuwa ahadi hizi nyingi hazitimiliki. Mpaka sasa tuna uhakika kabisa Engineer Hersi donda sugu ambalo lilikuwa liponi ndani ya Yanga, Engineer Hersi anaenda kutuponesha kwa machungu na furaha juu yake ndani yake kwa Engineer Hersi.
Sasa. Kile mlichokuwa mkitesekea siku zote mpaka sasa hivi hatuelewi mnaenda kucheza uwanja gani, ndio mnasema kitaenda kuwa bye bye tena.
Kitaenda kwa bye bye. Na pili, namuomba Engineer Hersi aongee na GSM. Sisi wana Yanga tupo tayari atujengee uwanja, ila tunamuomba atafute bidhaa hiyo inauzwa angalau shilingi 200 kusudi hata watoto wetu wakienda kununua ile bidhaa inakuwa kama sisi wana Yanga tumechangia kujenga uwanja wetu.
Bwana.
GSM uzeni ni pipi?
Yeah, namuomba Engineer Hersi haende kuongea na GSM, hatoe bidhaa hata ya shilingi 200, kwa sababu watoto wetu wakienda kununua ile bidhaa, sisi tumechangia uwanja.
Lakini si mna kadi za wanachama?
Tunazo kadi na tunataka tununue bidhaa GSM. Ukinunua bidhaa GSM ndio mtu anatujengea sisi uwanja. Kwa hiyo bado unamuongezea nguvu GSM apate nguvu ya kutujengea sisi uwanja. Babu Ali, hakuna sababu yoyote mwana Yanga yoyote kukosa kununua kitu cha GSM. Hakuna sababu hiyo.
Maana huko tunaona katika vijiji watu washaanza kusema Yanga imeuzwa bwana.
Wacha waongee imeuzwa, sio imefanyaje. Sisi tunahitaji uwanja.
Nyinyi mnataka mafanikio.
Tunataka mafanikio. Mwenyezi Mungu amlinde Engineer Hersi, Mwenyezi Mungu amlinde GSM Haribu, bosi wetu, tupo naye, tunamwombea dua usiku na mchana atumalizie uwanja wetu. Shehe wangu Babu Ali, ukiuona uwanja,
Shanza mikwala tayari.
sio ukiuona uwanja hata kama unaingia watu 15,000, basi dabi itachezwa kwenye uwanja wetu.
Bwana. Kwa dabi itacheza Jangwani pale.
Ya, si uwanja tunao, hata kama wataingia watu wachache lakini dabi itachezwa hapo hapo.
Kianza kujenga nyewe na wao watajenga.
Watajenga wana furaha.
Mtaenda kucheza Mbweni.
Wataenda kujenga tajiri nani?
Tajiri yupo.
UAP.
Hakuna timu itakosa tajiri.
Shehe wangu, jana kuna taarifa nimeisikia nikaipeleleza nikaikuta ni kweli sahihi.
Taarifa gani NASSORO?
Muhindi kapeleka email ya kuanzia 2007 mpaka leo 2026, hesabu ya hela alizotumia zote alipwe, ndo aiachie timu. Kwa jasusi wangu, hesabu iliyopigwa usiku wa kuamkia leo imepatikana B150. Sasa B150 Ali, Babu Ali, unauza gorofa ile, unauza ule uwanja wa Mo mwenyewe, hela bado haijatimia.
Anauza na klabu yenyewe.
Na klabu bado hela haijatimia. Muhindi kawashika pabaya.
Bwana. Watoki mpaka alipe hela.
Katuma jana mkeka upo, kila kiongozi wa Simba anaujua mkeka. Tena akawaambia wakae na mpige hesabu. Muhindi alivyokuwa ana uhakika na kitu chake anachokifanya, wakae na mpige hesabu. Sio akikaa tu kwa Muhindi ondoka, huyu ndo Muhindi. Kipindi kile nilikuwa nawaambia walikuwa hawanielewi, akili zao walikuwa hawajaweka sawa. Sasa akili wanaanza kuipata.
Bwana, tumezungumza vitu vingi sana na NASSORO, shabiki wa Young Africans. Pointi ya msingi, tuachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tunaitwa rafiki namba 1 ya burudani na michezo. Udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma. Wanakukaribisha sana Brand Hotel waweze kukupa huduma bora kabisa unapofika pale Dodoma, kwa sababu hivi sasa wakazi wote wa Dodoma wamechagua Brand Hotel weekend yao au pia kwenda kuenjoy sherehe zao wanazifanya pale Brand Hotel. Lakini kama wewe ni mgeni, basi kuna accommodation nzuri, chakula kizuri utakipata pale, vyakula vya Kiafrika, vyakula vya kimataifa vote vinapatikana pale Brand Hotel. Pia wana swimming pool kubwa, utaenjoy pale na familia yako, ndugu jamaa na marafiki. Location nzuri kabisa kwa ajili ya picha. Wana baa kubwa ya kisasa pale ambapo kuna vinywaji vya aina vyote, soft drink, hard drink, vyote vinapatikana pale Brand Hotel. Pia zile cocktail, mocktail zinatengenezwa pale Brand Hotel. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Wapo Kisasa pale mtaa nyumba 300.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.